Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Bwana, kwa udhamini mkubwa kabisa wa PMBet ambapo wanakuwezesha zaidi kuweza kujishindia magari na fedha taslimu kila siku kupitia draw zake mbili za Super Royal Sports pamoja na Royal Win Plus. Cha kufanya tu tembelea www.pmbet.co.tz. Mimi hapa naitwa Juma Idi, nyuma kamera yupo director Didi. Hapa tupo Kibaha, picha ya ndege, na tumekuja kutafuta taarifa mbalimbali za kijamii, lakini tunataka tufahamu nini wananchi ama wakazi wa eneo hili yale ambayo wanayo kutaka kuiambia PMTV. Tumetembelea mzee wetu hapa, atajitambulisha muda si mrefu, lakini kubwa zaidi bwana huyu ni mpiganaji aliyepigana katika vita vya Uganda wakienda front kama wanamgambo. Unajua mgambo basi walienda katika vita vya Kagera, vita vile ambavyo Tanzania chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, jemedari kabisa, amiri jeshi mkuu, aliposema sasa tumechoka kuvumilia, nguvu tunayo, nia tunayo na uwezo tunao wa kumwondoa nduli Idi Amini Uganda. Hiyo ilikuwa ni miaka ya 70 mwishoni. Mzee ataliweka sawa hapa hivyo vita tarehe yake rasmi, lakini kubwa zaidi mzee atatuambia nini ambacho anataka kuiambia serikali baada ya wao wastaafu hawa katika vile vita ama wanamgambo hawa ambao walikuwepo. Atatuambia kitu gani ambacho anakikumbusha serikali juu ya wao kama wao kwenda kushiriki katika ile vita. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba,
Hebu ungetuambia unaitwa mzee nani?
mimi naitwa Mzee Ramadhani Kalangaza Maganga.
Okay, mzee Ramadhani, ulitupa kwa ufupi tu ulishiriki katika vita vya Uganda. Hebu tuambie ilikuwa mwaka gani?
Sasa hivi ni uzee huu, lakini nimekwenda Uganda kwanza, tumefikia 15 15 pale tukanolewa kivita 15 Arusha.
15 ndio wapi? Ah, ilianzia Arusha.
Ehe,
Na tangazo lilikuwaje na mkaenda vipi kama vijana?
ehe, hapa wakati huo baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere aliposema jamani, tumevamiwa sasa, tusiachie wanajeshi tu, hata raia, polisi, mgambo, lazima watu wajitolee sasa hivi kwenda vitani.
Okay.
Basi na sisi tukajisikia, kwa nini tumevamiwa? Ndio maana tumekwenda, hatukuchukuliwa kwa nguvu, tumekwenda kusikia ndugu zetu wamevamiwa Kagera.
Ilikuwa wapi ndo mkatoka hapa mkaenda Arusha? Ulikuwa wapi wakati huo?
Wakati huo mimi niko hapa hapa Kibaha, hapa hapa Kibaha.
Ah, hapa hapa Kibaha. Na utaratibu ulikuwaje kutoka hapa kwenda Arusha?
Taratibu kutoka hapa tumekwenda mkoani.
Yaani utaratibu kwanza kutoka hapa Dar kwenda Arusha ulikuwaje? Mlichukuliwa na magari?
Tumechukua na magari. Wakati huo alikuwa Bwato, alikuwa na basi lake moja, mwenye Bwato Mfamaa huyo.
Okay.
Sisi ndio tuliokwenda na gari hilo moja.
Okay. Umri kama kwanza umri gani kipindi hicho wewe?
Mimi umri huo ulikuwa na miaka kama 19, 20.
Okay. Sawa, baada ya kufika Arusha
Kufika Arusha tumefika 15 kwenye kambi ya jeshi kule, ndo tukaanza kunolewa sasa. Maana kunolewa unafahamu, tunaanza kuchukua mafunzo ya kijeshi.
Kijeshi.
Ehe. Tumefanya kule mafunzo ya kijeshi tukapelekwa 15, nini Arusha Oljoro. Kule ndo tumekwenda kufundishwa sasa mizinga ya kivita, kukontrol. Tulipotoka kule ndo akaja magari tena kutuchukua pale kutupeleka vitani huko
Hiyo safari ya kwenda Kagera sasa.
Kagera. Eh.
Sawa, baada ya kufika Kagera ilikuwaje?
Kagera tumefika kule Kagera ndo tukavuka sasa, Mpaka tumefika sehemu moja ilikuwa inaitwa Kiaka. Maana pale kuna Waganda Kiaka na kuna Wahaya Kiaka. Sasa sisi tulikwenda kushoto, wengine wakwenda kati, maana pale zilikuwa brigade 4. Sasa zingine unajua siri ya kijeshi.
Ndio, hayo tunayaacha. Okay. Kwa hiyo katika upande nyinyi wa wanamgambo mlikuwa mnashiriki moja kwa moja kama jeshi, si ndio?
Ndio.
Ilikuwaje sasa hapo baada hapo?
Sasa kutoka pale tumepigana, sisi tuliishia Kitgum. Kitgum ni mpaka Sudan mwisho huko. Sasa kule tunashangazwa, wakati ule serikali imesema pesa hawana, hali ngumu, lakini sisi tulipewa 5,500
Ya kipindi hicho.
Kipindi hicho.
Mwaka gani hapo?
Sasa siwezi nikajua, sasa hivi ni uzee huu, si unafahamu?
Hiyo 79 nafikiri. Yeah.
Sasa tukapewa 5,500. Sasa hata kutukumbuka. Sasa basi unajua watu waliokwenda vitani wanakumbukwa. Lakini wanamgambo kusema kweli hatukumbukwi. Sasa basi afadhali ungetuchukua sasa kutupeleka hata hospitalini tutimiwe bure, hamna.
Lakini wazee wanatibiwa bure.
Wazee hamna. Hii huyo ndio serikali wasema bure, lakini hakuna mwanangu.
Ukienda unapata
Ukienda hata Tumbi hapo, ujifanye mzee. Utibiwi bure.
Na nyinyi ambao mmelipigania taifa kama hivyo, ukienda pale kujitambulisha au kuna ugumu wewe katika vielelezo vyako vya kijeshi labda una?
Mimi ninavyo vyote, lakini havijali hivyo. Ndio maana bahati nzuri kwanza nashukuru nyinyi waandishi wa habari mliokuja. Unajua nyinyi ndio maana mkipita mnajua mengi. Kwanza nashukuru. Lakini sasa hivi na mama yetu Samia Suluhu hawezi kuyajua yote. Unaona? Hawezi. Sasa haya hata akiasikia kweli atajua kweli wazee wangu sasa hivi lazima anasema. Basi tukumbuke hata kama basi tukumbuke hata hospitalini tutibiwe bure. Tumeitumikia nchi hii, tumetoa damu zetu nchi hii. Tumelala chini, tumelala kwenye mashimo. Lakini wapi? Mpaka sasa tukumbukwe. Sisemei jeshi, sisemei polisi, sisemei nini JKT, mimi nasemea mgambo, tumesauliwa.
Kwa ombi lenu kwa serikali nini?
Watukumbuke. Leo mtu anatoka hapa anakwenda Kongo, lakini akirudi alhamdulillah anajenga nyumba nzuri, anaishi vizuri. Mtu hapa anatoka hapa anakwenda sijui wapi huko kwenye vita huko wapi nini huko nchi zingine huko za nje. Sudani huko, akirudi huko anajengewa, ana nyumba nzuri, anaishi vizuri. Sasa mimi mfano kama mimi kijumba kama hiki, mtu alotoka vitani, alopigana vita hasa Uganda. Nini ilikuwa brigade ya 201 9 KJ. Brigade ya 201.
Okay.
Bwana. Lakini wapi?
Sawa, tukumbushe ilikuwa kama kipindi gani, yani muda gani mlikaa kule?
Kule sisi tumekaa mwaka mmoja na siku 20. Kwa sababu nini? Usiku na mchana, ile vita vilikuwa vinapigwa usiku na mchana. Waulize wanajeshi yoyote.
Usiku na mchana.
Usiku na mchana zinapigwa. Nyumba yetu shimo.
Kwa hiyo ulirudi salama kabisa kipindi hicho?
Nimerudi salama.
Unakumbuka wenzako labda ambao walipotelea huko?
Wengi bwana, wengine wamevunjwa miguu. Wengi. Ukisikiliza mtu, ukisikiliza mafunzo ya kijeshi utarudi salama.
Na wewe ni mmoja wapo, lakini kuna wenzako ambao mnakutana na mnalifikiria hilo swala la kuendelea kuikumbusha serikali wakumbuke?
Ndio, wengi tu. Tunao wengi sana hapa. Wengi.
Na kwa kipindi kile ile 5,000 ilikusaidia kitu gani unakumbuka ulikifanya kupitia ile pesa?
5,000 ile imefika, nimeweka nyumba yangu ya udongo. Tengeneza nyumba yangu ya udongo ya kurudisha tena na kujenga, tayari mchezo umekwisha. Na watoto wangu wakiumwa napeleka hospitali kununulia dawa basi.
Kwa hiyo ulivyobadilisha kuweka matofali ilikuwa ni juhudi zako zingine?
Zenyewe hizi.
Tukipiga hesabu kama kipindi hiki 5,000 ilikuwa na thamani gani kwa sasa hivi?
Mimi sio mtaalamu wa mahesabu. Maana hapo natakiwa mtaalamu wa mahesabu.
Okay, kwa kipindi kile nyumba udongo ilikuwa na thamani hiyo. Sio ya tofali.
Nyumba ya udongo 5,000. 5,000 utajenga nini?
Okay.
Lazima utakuwa 10,000 au 15 au 20.
Sio kujenga nyumba tofali.
Haiwezekani kujenga nyumba ya tofali.
Sawa. Nafikiri kupitia chaneli yetu kila kitu kitakuwa sawa na hili litafika. Labda tu kwa sasa hivi unaambiaje vijana juu ya uzalendo wa nchi yao?
Kwanza mimi nashukuru. Vijana wetu lazima wawe na moyo kama wetu sisi. Nchi hii ya amani na utulivu. Sasa kama nchi hii ukienda kipalapala jasho itakutoka. Lakini tunawaomba vijana wetu wachukue mawazo kama yetu sisi. Sasa hivi watu wengine wamekufa vitani, sijui kama wamelipwa. Watu wamevunjika miguu, sijui kama wanahudumiwa. Lakini rais wetu anataka vitu kama hivi waambiwe, aelewe, lakini watu hawamfikii. Lakini mimi namjua kabisa mwanangu Mama Samia akisikia vitu kama hivi atavitenda, atatekeleza tu. Tutakumbukwa. Basi hata hospitali basi tukienda tutibiwe bure. Sisi tuliotegemea nchi hii, tuliopigana nchi. Lakini wapi? Hata wewe kama mwandishi wa habari nikuchukue wewe twende hospitali, utacheka mwenyewe na jasho itakutoka.
Na maana hivyo vitendo mnafanywa hadharani.
Sasa kwambia wewe mzee, si Tumbi hapo. Mimi nimefanya kazi hapo Tumbi mpaka nimestaafu Tumbi, lakini mpaka sasa hivi hawanijui.
Okay. Kwa malipo kenda pale.
Ndio hicho. Sasa mimi naomba ombi langu kwa Mheshimiwa Rais. Tunasikia sana wabunge wanatupigania, sio wapigania jeshi, sio wapigania mgambo, mimi sifahamu, lakini nasikia wanapigania. Watu kumbuke, kuna watu wengine wana mgambo, wengine waliokufa, wengine wako wazima. Hata akiwaona mwenye jasho litatoka mwenye atalia, najua mama mtu wa dini yule. Sasa tunakwenda wapi? Wengine wafaidike, wengine wasifaidike. Sisi ndio tulipigania nchi hii.